Hujambo na karibu kwa kiduchu tu kwenye sehemu yetu ya Himizo asubuhi ya leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Mungu amezidi kuwa mwaminifu kwako, amekulinda, amekuhifadhi. Maana tuna sababu zote za kumwambia Bwana asante kwa yote. Karibu tena zaidi. Mia hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, kwenye andiko letu la leo tusome, fungua nami katika kitabu cha Isaya, Isaya sura yake 49, tusome mstari wa 3 hadi wa 7. Isaya chapter 49 from verse 3 to verse 7. Biblia yangu nasema hivi: akaniambia, wewe u mtumishi wangu Israeli, ambaye katika wewe nitatukuzwa. Mstari wa 4, lakini nikasema, nimejitaabisha bure, nimetumia nguvu zangu bure bila faida. Lakini hakika hukumu yangu ina Bwana na thawabu yangu ina Mungu wangu. Mstari wa 5, na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimletee Yakobo tena na Israeli wakusanyike mbele zake tena, maana mimi nimepata heshima mbele ya macho ya Bwana, na Mungu wangu amekuwa nguvu zangu. Mstari wa 6, naam asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia. Mstari wa 7, Bwana mkombozi wa Israeli mtakatifu wake amwambia hivi, yeye anayedharauliwa na wanadamu, yeye anayechukiwa na taifa hili, yeye aliye mtumishi wao watawalao, wafalme wataona watasimama, wakuu nao watasujudu kwa sababu ya Bwana aliye mwaminifu. Kwa sababu ya Bwana aliye mwaminifu. Naam, vizuri, fike tu pale mpendwa msikilizaji. Naposoma katika kifungu hiki, of course, aliye mwaminifu, mtakatifu wa Israeli aliyekuchagua. Na naposoma pale napata kwamba katika uandishi wa kitabu hiki inaongea kuhusu mtumishi wa Mungu mmoja ambaye alikuwa amefika mahali anahisi kata tamaa. Na licha kwamba unajua Mungu hujua kabla tulete maneno yetu kwake. Ukiangalia mstari ambao tumeanza nao, mstari wa 3, wasema kwamba akaniambia, wewe u mtumishi wangu. Anamwambia, aliona huyu ndani mwake akiwa anahisi kwamba hapa Na ndipo sasa anamwambia hold your peace, wewe ni mtumishi wangu, amwambia. Na hata baada ya kumwambia hivyo, ndipo sasa basi akatoa yaliyokuwa moyoni. Kuna watu ambao ukitaka kupata info fulani kutoka watu fulani, inabidi waambie kitu fulani na watrigger. Ikisha watrigger watatoboa mambo, watatoa yaliyo moyoni. Naam. Kwa hiyo basi alipoambiwa wewe u mtumishi wangu, tukienda katika mstari ambao unafuata, anasema hivi, huyo mtumishi anasema, lakini nikasema nimejitaabisha bure. Na asubuhi ya leo nahisi kuzungumza na mtu ambaye anasema, Victor, mimi nimejitaabisha, mimi nimejisumbua tu. Yaani hii kazi ya Mungu imekuwa ni kazi bure. Nimehudumu kwa kanisa lakini sioni matunda yake. Nimeng'ang'ana, nimejinyima vitu vingi, lakini Mungu ni kama hanikumbuki. Yaani unafika mahali unahisi kata tamaa. Mama ambaye umekuwa ukipanguza viti pale kanisani, unapanguza vumbi kwa viti kanisani, watu wanakuja, unaona mtu anakuja anapanguza na kidole, anaangalia, anaona ni safi, anakalia. Yaani mpaka umefika mahali hawapanguzi, hawaguzi hivyo tena, kwa sababu wako sure nikikuja nipate kiti kanisani ni safi. Lakini hakuna kuonaye, hakuna kukumbukaye. Hata wanapopeana vote of thanks, hata pastor akikutana na wewe hajui ni wewe ndio unapanguza. Maana inabidi ukuje very early in the morning kabla ibada zianze, alafu nirudi nyumbani uoge, ujiandae kuja kanisani. Kwa hivyo no one notices you, hata kama utafanya late, hata kama utafanya mchana, kama kuna ibada ya afternoon, hakuna mwenye anakuambia Mungu akubariki. Ama hata mwenye anakubariki na something, anakuja anakuambia, shika hii, nunulia sabuni ya kunawa. Hakuna. Mpaka umefika mahali ndio ulijitolea, ndio ulihisi mzigo huo ndani mwako, lakini umefika mahali unahisi kata tamaa. Kisa na maana unasema hii kazi ya Mungu ni bure. Naongea na mchungaji ambaye umekuwa ulifungua kanisa na kanisa lenyewe linakuwa linarudi chini, linakuwa linarudi chini, unapigwa pigwa vita tu mpaka unashindwa hizi vita zitaisha lini? Na unapoangalia kwenye mfuko wako pia mihela hauna. Mambo yamekuwa si mazuri kwako. Unajiuliza hadi lini, until when?
Huyu mtumishi pale akasema hivi, najitaabisha bure, nimetumia nguvu zangu bure bila faida, lakini hakika hukumu yangu ina Bwana. Naam, anaangalia pale anasema kwamba mimi nimetumia nguvu zangu bure. Naongea na mtu ambaye umekuwa ukifadhili huduma, umefika mahali, ulikuwa unafika mahali unatoa hela, una support mambo ya injili, lakini umetoa pesa, unasema mimi kutoa pesa kwangu, unatoa na kule kazini ndio unapigwa vita, unatoa na kwa ndoa yako ndio kuna issues nyingi. Unajiuliza, mimi najitolea, Mungu mbona naye hanisaidii? Ni umechoka kuendelea kusimama na huduma, umechoka kuendelea kutoa katika huduma, umechoka kuendelea kuwa kiongozi pale kanisani, umechoka kuendelea na kile ambacho unafanya. Na asubuhi ya leo nahisi kujuza hivi kwamba kazi yako hiyo ambayo unadhani ni bure, huduma yako hiyo ambayo unadhani kwamba inaenda tu inapotelea pote, hamna. Mungu ana mpango mzuri nawe. Maana ukisoma katika mstari wa 5, Biblia inasema kwamba na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimletee Yakobo tena na Israeli wakusanyike mbele zake tena. Maana mimi nimepata heshima mbele ya macho ya Bwana Mungu wangu amekuwa nguvu zangu. Mstari wa 6 anasema, naam asema hivi, ni neno ndogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia, asema Bwana. Kwa hivyo asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji, hiyo kazi sio bure, hiyo huduma sio bure. Usije ukakata tamaa. Mungu ana mpango mzuri nawe. Kwa hiyo basi, licha ya yote ambayo unapitia, licha ya hali yote, licha ya muda imechukua, kulingana na macho yetu naona imechukua muda mrefu sana. Nataka nikumbushe hivi, Mungu ana mpango mzuri nawe. Alikujua kabla ya kufanya tumboni mwa mamako, na ndiposa akasema, nayajua mawazo ninayokuwazia ni mawazo mema, mawazo ya kujenga. Na vile vile pia unapopita katika majaribu, unapopita katika maji mengi, hata kuacha yu pamoja nawe. Na ndiposa yu pamoja nawe ili kuhakikisha kwamba umeafikia ile destiny ambayo amekusudia. God has a good plan for you. Don't give up. Mungu ana mpango mzuri nawe. Licha ya yote, licha ya upingamizi, licha ya vita, licha ya hali ilivyo, Mungu ana mpango mzuri nawe. We serve a God who is the same yesterday, today and forever. Na alivyoahidi ndivyo alivyo na ndivyo atakavyotenda. Habadiliki kamwe. Wanadamu wanabadilika, lakini Mungu hawezi akabadilika. Kwa hiyo popote pale ulipo, usikate tamaa. Jua kwamba ni Jehova yu pamoja nawe na anakuwazia mema. Shalom and God bless you. Katika himizo letu la leo, huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuzidi kusemezana zaidi. Hakika kazi unayoifanya sio bure, ina malipo. Mungu aonaye kwa siri anaenda kujibu kwa wazi. Amen. Usikate tamaa.